Manywele ya wigi, baskeli na kengele ya shaba, ukipiga mbili tu tanta, mwanamke anajua kwamba, au bibi zetu anajua kwamba yule bwana ananita na tukutane saa 2. Walikuwa wanakwenda. Zinaa ina miadi, zinaa ina wakati. Mwenyezi Mungu atunusuru, asije akatulipa kwa hayo tuliyokosea. Na wazee wetu Mwenyezi Mungu awasamehe. Waliokubali Mwenyezi Mungu atawasamehe. Waliokuwa hawajatafakari Mungu awakumbushe. Sema yule kijana mdogo anaeleza habari zetu. Ala. Maana wengine hizi habari zao hizi huona zisizungumzwe hizi eti za wazee. Wapeni sana vijana mawaidha, yani yeye achiwe. Wapeni sana vijana mawaidha, hasikii vijana. Yeye achiwe tu kwa kuwa mzee. Dini haimuheshimu mzee. Midamu mzee huyo hatumii wakati wake vizuri na hajataka kutubia. Dini ndio itakayotujengea heshima sisi tukiifata. Ukiwa kijana utaheshimika kwa sababu ya dini, ukiwa mzee utaheshimika kwa sababu ya dini. Lakini wako wapi leo vijana wanakubali kuheshimika kwa sababu ya dini? Vijana wote wameshachukuliwa wakati wao, hawana habari. Nafsi zimeshachukua wakati. Shetani aliyelaniwa kashachukua wakati. Makafiri wakati wameuchukua, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wal fitnatu akbaru min alqatl, fitna zao zilojaa makafiri zitakuwa kubwa sana kuliko kuchukua hatua mkataka kuwaua makafiri. Ondosheni fitna. Wametumia wakati kutayarisha fitna makafiri, wamechukua wakati kutayarisha fitna. Ndio hizi zinazotuzonga. Hatuingii msikitini mpaka tuwe na jezi za mipira. Ndio fitna zenyewe hizi. Wamechukua wakati wetu mpaka tukaufahamu nini mpira. Sasa hivi vijana hasikii chochote kwa mpira, hasikii chochote. Watu wamechukua wakati mpaka wametupeleka pahala. Sasa hivi tunaweza kuchanganyisha haki na batili tusiwe na habari. Wakati Mwenyezi Mungu anasema wala talbisul haqa bil batil wa taktumul haqa wa antum ta'lamun, msichanganye mambo ya haki pamoja na batil na mkaificha haki hali ya kuwa mnajua. Ina maana mtu afanye haki zinazokubalika kutendeka tena kwa wakati wake. Kijana, umewahi kuomba dua kwa wakati ukaipangilia sasa wakati? Mzee kawahi kuomba dua akaipangilia kwa wakati? Dua yenyewe iwe vipi? Kwanza mtu aache haramu. Ina maana ni swala zima la kutumia wakati kuacha haramu. Ishakuzoea haramu, uiache, lazima utumie wakati. Unaacha haramu. Lazima kwanza unaacha haramu, halafu unamuomba Mwenyezi Mungu ukiwa na hofu, halafu ukiwa na tamaa. Haya yote yanataka wakati. Halafu unachokiomba kikubalike na unayemuomba akubalike. Utenge wakati. Mwenyezi Mungu aweka wakati mpaka saa 8 ya usiku, kuanzia mapinga pinga 8 ya usiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nateremsha dhati yangu na wasikiliza waja wangu kwa wakati huo. Leo wakati huo unatumika mpaka kwenye madisko. Saa 8 ya usiku ndo tutapiga mpaka asubuhi, lakini hatukeshi. Sasa ikishafika asubuhi hamjakesha tu. Tizama akili za watu. Neno sijui maneno gani, mpaka yale maneno hayana hata wakati. Yameharibika haribika. Tutapiga mpaka asubuhi lakini hatukeshi. Sasa we ikiwa usiku mpaka asubuhi hujakesha. Na wala usije ukafikiria linafungwa mapema. Ile inafungwa kama zile time za wanga. Wanga time zao saa ni za ngapi? 10 ya usiku ile. Ile swala swala tena pale wanga basi. Na madisko ukisikia swala swala madisko unasikia tititi ndio yanavunjwa. Tena hapo anarudi nyumbani, alojinyea akajinyea, alojiharia akajiharia, alokuwa kashapata virusi vya ukimwi mbali. Yaani watu hapo wameuharibu. Anakwenda kulala na demu wake, Unaona watu tena, wewe unakwenda msikitini alfajiri, unakwenda watu wanapepesuka mguu ndani mguu nje, kakamata demu wake kwa hiyo mtu. Mimi naogopa kwenda kule. Amba utalala nyumbani, utalala nyumbani, utalala nyumbani. Haya yote wameyafanya kwa wakati, walilewa kwa wakati. Ule ulevi unalewa kwa wakati, na ukifika wakati wake ndo utalewa. Unaweza kunywa kama wengine wanasema mimi na kichwa kigumu. Kuna watu wanasema na kichwa kigumu, maana ule ubaya asipate kidogo mkolea sasa. Kwa hivyo hunywa ile pombe halewi, maana bado wakati wake. Anakunywa, anakunywa, kumbe ile inakwenda kwenye time tu ile. Ikifika time yake sio kwamba atakuwa na kichwa kigumu aendelee kulewa tu. Ikifika time yake tayari analewa. Unamwona mtu anaona macho hivi anabiruka, na ndio faida iliyokuwa kwenye ulevi hiyo. Mwenyezi Mungu alisema wa manafiu linasi, mna faida kwa watu. Watu walifikiri labda faida ikawa nini? Faida yake kwanza unaanza kutoka kitumbo. Kitumbo noma. Faida ya ulevi hiyo tunawaambia, maana ndani yake ndo mna hasara. Halafu vile vile ujitayarishe na sukari. Juzi madaktari wamesema inayosababisha kuongezeko la sukari kuwa nyingi pombe. Wakataja mambo kama matatu, tungetaja sio ungepiga kelele. Pombe, halafu sigara, halafu wakasema na juisi za kutengeneza kama utakuwa unakunywa kwa muda mrefu, zinotengenezwa viwandani. Wamesema wenyewe na tumewasikia. Lakini ingelikuwa sio, wasema hao bwana, sigara nayo imo katika kuchangia gonjwa la sukari. Sasa watu wanayafanya hayo kwa wakati, wanaharibu afya zao kwa wakati. Watu wanatafuta tiba wakajaliwa afya zao zikawa nzuri wakati wanatumia. Kwa hiyo unapigwa mgoma kwenye disco mpaka la usiku wa saa 10 kuamkia ndio alfajiri, alfajiri mapinga pinga alfajiri. Jamaa ananiambia, nilikaa naye ananiambia nikupe story bwana, kumbe ule mdundo mtamu. Nikamwambia mdundo gani? Si haya mambo ya siku hizi, hizi kasida hizi. Hizi kasida kumbe nazo zinasaidia hata kule kwenye mabaa zinatusaidia hizi. Nikamwambia zinakusaidieni hizi kasida kwenye mabaa? Ha, mnakuwa mnaogopa mauti au vipi? Au mnatajiwa habari gani za kukushtueni mnapata mawaidha kule? Anasema bwana we, ulikolea mgoma. Sikufichi, siwezi kukutajia tulikuweko wapi. Lakini ilipofika pale saa 10 pale, ndio hiyo tutapiga mpaka asubuhi, lakini hatukeshi. Ndio ilete na vijana wakati mwingine wanasema mo, maana waongezwe, hawajatosheka. Yani kumwasi Mungu mtu anasema mo. Ish, Allahu Akbar. Yani tuna roho ngumu eh? Yani mtu anapofanya madhambi anajisahau eh? Mbona mauti usemi mo? Yani mpaka ile dakika mwisho roho inatoka, unataka kumaliza pale ka. Basi mwambie malakul mauti mo, anza mwanzo mo. Chance. Sababu kile kitu si cha kuonja, si cha kawaida. Anasema utaonja vingi vichungu, lakini mauti yana uchungu. Wanawake wanapata uchungu wakati wa kujifungua, na ndio unamsikia anakuwa mkali kwa mwanawe, si na nini. Lakini uchungu wa mauti hauwezi kulingana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kuonja masahara mauti, bora ukaonje shubiri, utaweza kusukumia kwa chengine, lakini kuonja kwa mauti, ndugu yangu we, na inabidi lazima tuonje tu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika vifo vyetu.